Ukijisikia mbinguni, yaliyokuwa nakukuliza leo unatoka ukitembea juu yake kwa jina la Yesu. Yalikuwa yamekufanya umechoka, leo unatembea juu ya vichwa vyao kwa jina la Yesu. Yalikuwa yamekukatisha tamaa, utatembea juu ya vichwa vyao. Yaliyokuwa yamekuchosha, yanakuliza, hakuna kulia tena kwa jina la Yesu. Unasema uliniliza, na mimi leo nakukanyaga kwa jina la Yesu, maana Mungu aliye hai. Haleluya. Hayo yalifanywa kwa sababu ya kufufuka. Linasema Mungu atujalie. Paulo anachoomba, haombi kwa kwamba hayo yawepo, yamekwisha kuwepo tayari. Anaomba fahamu zenu ziyajue. Umeona ile maombi ya Paulo? Haombi Mungu leta nguvu na mamlaka ya kanisa kukanyaga. Anasema fungua fahamu za kanisa lifahamu kwamba lilitakiwa kuwa linakanyaga. Haleluya, haleluya. Anasema namwomba Mungu awape roho ya ufunuo na roho ya hekima, haya mambo myajue, mtambue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu kuamini, aliyotenda alipomfufua Yesu katika wafu, akamketisha juu sana na akaweka vitu vyote chini yake, mamlaka na kila kitu na kila jina na kila usukani. Haleluya, kwa ajili ya kanisa. Mimi huwa naamini maneno ya namna hii yakizungumzwa, watu wanaanza walikuwa wanauma, mwisho wa mahubiri wamepona. Kwa sababu magonjwa mengine ni roho. Ninapohubiri kikawaida unaweza kudhani nahubiri nini, kumbe nahubiri na hayo mapepo, nahubiri na hizo roho. Halafu zinasikia, zikishasikia zinaanza kuondoka. Naweza kuwa ulianza kusikiza mahubiri, unauma ile fulani, mahubiri yanaisha, umeshapona. Maana yake ugonjwa umeshaondoka tayari, kwa sababu umesikia kitu ambacho ulitamani usingekijua, sasa umekijua.